Nafurahi kupatana na wazee. Kabla hatujaongea, mnaweza niambia majina ni nani na kwa nini mko hapa?
Kwa majina naitwa Samuel Lonkoi, mimi ni chairman wa Kajiado County AJS.
Watu wakisikia hiyo ni AJS ni nini?
AJS ni Alternate Justice System, ambapo kwa Kiswahili ni njia mbadala ya kusuluhisha kesi, aidha ikuwe ya shamba ama ya kifamilia. Njia mbadala ambayo tunasuluhisha kesi kule chini mashinani, ambayo inahusisha wazee pale chini na bila wakili, bila pesa, bila kwenda mbali kwa gharama yoyote ile. Ni ile kesi ambayo inasikizwa na wazee pale.
Aha. Naye ndugu, tunaweza tuambia jina?
Mi kwa majina naitwa Lakaiseye Olebotwe na pia mimi ni chairman wa AJS Kajiado South.
Sasa naona leo mmevaa, nyinyi mnatoka kabila gani? Naona mmevaa nguo, mna vitu kwa shingo.
Sisi tumetoka kabila la Wamasai ambapo hii mavazi ni ya kawaida. Siku ya unavaa mavazi kama haya wakati wa sherehe ama wakati wa mikutano ama wakati wa any gathering, kama kuna kitu inaendelea ambayo inahusisha watu wengi. Hii ndio mavazi yetu ya kisherehe ya mikutano.
So mko na hiyo ni fimbo, ni rungu, ni nini?
Hii ni rungu ambayo unatawazwa nayo. Sisi tukiwa wanachama wa AJS, bado sisi ni viongozi kule mashinani wa rika. Tumechaguliwa tukiwa watoto wadogo, wanafuatilia kuhusu desturi ya mtu, baba yako, mama yako ndio umechaguliwa. Kama wewe umepita hiyo mtihani, unachaguliwa kuwa kiongozi. So sisi ni viongozi pale chini, tunaongoza watu zaidi ya 5,000. Kila mtu hapa anaongoza zaidi ya watu 5,000. Na hiyo ni kitu ambayo unatawazwa na unakuwa kiongozi milele. Hakuna siku utawahi toka kwa hiyo nafasi.
Aha, ndugu yangu, na wewe kiongozi, na nimeona uko na hiyo fimbo ya utawala.
Yes, hii ni fimbo ambayo nimetawazwa kuwa chief wa rika, ambapo nimekabidhiwa rasmi kuongoza hiyo rika hadi mahali walianza kuwa warani mpaka hadi wafike kiwango cha wazee. So hii nimekabidhiwa bila ghasia ya kisiasa na nimeongoza hii rika bila uoga na nikatimu vizuri, bado naongoza pia mpaka hapa. Hata wakati sasa hivi ambayo tumekuja kupewa nafasi kama AJS, nilifurahia kushika kazi kwa sababu naelewa kazi na naweza kufanya kazi, niko na experience ya kufanya kazi, isipokuwa hatujasoma, lakini tuko na experience ya kufanya kazi ya wananchi.
Asante sana. Sasa nataka mwambie wasikilizaji kwa nini serikali inatumia culture ya kitambo kwa kutatua shida.
Kwanza natangulia kusema ni shukrani sana kwa serikali kuketi chini na kujua ya kwamba njia ya zamani ni njia ambayo ni ya rahisi, ni njia ya watu kila mtu anapata haki. Kwa sababu pale ukija kotini kuna watu wengi wako na uoga ya kotini. Kuna watu wanaogopa mawakili, kuna watu wanaogopa majudges, kuna watu wanaogopa askari. Pia pale ni haki kwa mwenye nguvu, si haki kwa mwenye haki, ni haki kwa mwenye nguvu. Ile wanasemanga Kiswahili walisema ati mwenye nguvu mpishe. Lakini hapa AJS kuna usawa kwa sababu pale hakuna mtu mgeni kwa ile kesi. So tunashukuru serikali na tunasema halafu pia tuseme kwa kimila yetu ya Kimasai si jambo AJS si jambo la geni kwetu, ni jambo ambalo ni njia ambayo tumekuwa tukisuluhisha cases. So ni kama serikali imekuja kufuata venye sisi huwa tulikuwa tunafanya.
Asante sana. So ningeomba mniambie kuhusu kabila ya Masai, utamaduni wenu na ile mnaweza ambia watu wengine. Sana sana naona dunia wanapenda sana mavazi ya Masai. Kwa nini?
Culture yetu kwanza inajiheshimu, kuanzia mahali Wamasai wametengeneza rika walitengenezwa ili watu waanze kuheshimiana, na mahali serikali imekuja kukuta culture yetu vile inaenda bado haibanduki, sababu jambo la kwanza heshima sisi kwa wazee ni kitu la maana sana, na mavazi yetu vile tunafaa inaheshimu hiyo culture. Kwa hivyo serikali haijatupeleka opposite ya mila. Mila yetu bado imekuwa vizuri na bado haipotei na bado tunashikilia, lakini pia pamoja mila yetu Hata mtu aende shule, hata uende kanisa, hata uende wapi, bado mila yetu haijaenda opposite,
Aha.
bado inasimama kabisa.
Niseme pia, niseme tu niongezee kwa mwenzangu kwamba mavazi yetu yanaheshimika kwa sababu sisi wenyewe tumeheshimu kama wenyewe. Pia heshima imeheshimika kwa sababu ya desturi. Sisi tumeshikisha mila na kanisa. Sisi tumeshikisha mila na kanisa. Kama ile kitu tunaona ni mbaya, tunakuwa tunapata ushauri kwa pale kanisani, lakini bado tunatekeleza wajibu wa kimila. So hiyo ndio sababu ndio unaona bado tunafuata, kwa sababu na tena imesimamia heshima, sababu sisi kwetu tuko na marika, hufai kuchukua huyu msichana kwa hii clan, hufai kuoa huyu msichana kwa hii rika, kwa sababu ni rika ya baba yake. So tumeheshimika kwa njia, tumejiheshimu tukaheshimika.
Nikiongezea culture yetu, kwa mfano mimi nimetoka Kajiado County. Kajiado County imeweka msingi sana mambo ya culture, ndio posa hata sisi tukafurahia. Hapo ndio tuliona mkono wa serikali kwamba hata serikali yetu ya county imetambua sana culture yetu, ndio posa hata machifu kama sisi traditional kuja mashinani, hakuna chochote ambacho inafanyika kwa hiyo serikali ambayo hatutambuliki.
Aha. So, nataka ni tuingie undani kuhusu hapa. Tumesikia maongezi wakisema kuhusu wasichana, kuhusu kuoa, kuhusu polygamy, mtu anakuwa na wake wengi. Sasa kwa Kimasai kanisa inakubali mtu akuwe na wake zaidi ya mmoja?
Hawakubali, kanisa haikubali, lakini pia kwa njia nyingine wanakubali, kwa sababu kama ulikuwa umeoa kabla hujaingia kanisani, bado pale umepokelewa.
Mhm. Mhm.
But huwezi ingia huwezi simamia idara yoyote kanisani.
Eh. Eh.
Utakuwa tu mfuasi wala ama utakuwa tu pamoja na kanisa, lakini hautaruhusiwa kuwa kiongozi, kuwa na wanawake wawili.
Aha.
Na sisi wenyewe hatuoni ikiwa dhambi, tukifuatilia hatuoni ikiwa dhambi. Yeah.
Sasa utaweza kupenda wake wawili? Utawapenda kisawa mwenzetu?
Naweza penda hata
Yes, mimi ni mfano.
Unaweza penda anisaidie?
huyu ni mfano,
Eh, eh,
Mimi ni mfano. Mimi ni vile nilisema ni kiongozi wa hiyo rika.
eh.
Mimi pia niko na bibi wawili na napenda wote wawili, na nilioa mwaka moja, na kabla sijamaliza mambo ya culture, wakati kabla sija kwenda kanisani, nilipokuja kwenda kanisani ija ni affect kwa sababu sijavunja sheria.
Mm.
Nimeokoka kabla, nilichukua hao wanawake kabla sijaokoka. Wakati nimeoa nikajua umuhimu wa kanisa na umuhimu wa bibi wawili, na bado nawapenda na siachii.
Mkioa mnapeana nini mahari? Mnapeana mbuzi nini?
tunapeana ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe sita, dume moja, na ile pesa kiwango ambapo sisi tunasemaga kwa hii dume ni wasee wanasherekea, wanapeleka kwa boma na wanasherekea kwamba huyu kijana aliona msichana na hii dume inafaa iende kwa wazee. Hii ndio kitu inaonyesha kwamba msichana nimemkubali
Mhm.
Niseme pia kuoa kwetu ama ile dowry, kulipa mahari ni kikao, si kitu ambayo tunafanya mimi na wewe, mwenye msichana na mwenye anaoleka.
Eh. Eh.
Ni kikao ya both two families. Ni kama pia ndoa ikienda kuvunjika, hatukubaliangi ati bwana na bibi wakosane na ishie hapo. Ni process. Vile ilikuwa na process tukioana, ndio itakuwa na process ikisambaratika. So ni alafu ukute kwetu there's no divorce.
Mhm.
Kwa sababu huwezi pata divorce. Sisi hatunanga divorce. Tuko na ile inaitwa separation.
Eh.
Kama umeshindwa kuishi, mama atawekwa pale akae na watoto wake. Na
Na uzidi kuhudumia watoto? Utaendelea kuhudumia watoto?
utaendelea kuhudumia watoto wako.
kabisa
Utaendelea kuhudumia watoto
Mhm.
kabisa. Watoto, kwa sababu watoto ni wangu na yeye, tumezaa watoto na inataka tusomeshe, na hakuna mtoto wa nyuma ama wa mbele, wote wako sawa
Akili kufika mahali mama akipika chakula utakaa muongee vizuri.
kabisa, si ndio?
Eh.
kabisa.
Kabisa. Nakuuliza, nataka nikuulize swali kwa sababu sisi culture yetu tumekuelezea na nataka tuelezee wewe ni nani na culture yenu ikoje?
Eh. Eh. Mimi ni mfugaji kama nyinyi, na kabla tumalizie nitawaambia kuhusu mimi. Kuna jambo watu wanasema Masai ni watu wanazingatia sana kitamaduni, hawataki kubadilika.
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli.
Utamaduni.
Kwa sababu Situation inabadilisha. Kule nyuma Wamasai hawakuwa wamesoma, lakini sasa hivi wamesoma, na kulingana na vile maisha inabadilika, naye pia inawabadilisha. Ile tu ile iko culture. Tumekuambia hapo awali, hata kama mtu amesoma namna gani, bado culture tunashikilia.